Warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, bado tunaendelea tukizungumzia ukatikati wa wana wa sunna katika makundi yengine yote. Tuko katika kauli ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah mrehemu, anasema wallahu ta'ala yuhibbu al-insaf, Allah anapenda uadilifu. Bal huwa afdalu hilya tahalla biha ar-rajulu khususan man nasaba nafsahu hakaman baina al-aqwali wal madhahib, bali kivazi bora alichovaa mtu hasa hasa yule ambaye ameweka nafsi yake kuwa hakimu baina ya maneno ya watu na mienendo ya watu. Ukitaka kujua nani yuko na haki na nani yuko kwenye batil, inabidi uwe mwadilifu, inabidi usimame kati kwa kati, usipendelei yoyote. Na hili limetoweka kwetu watu wengi. Leo tumefikia hatua akikuletea mtu maneno haungoje kuyachunguza, je, ni kweli au si kweli? Unamhukumu na unamtilia bifu huyu na unamchukia yule. Walmadhahib, Ibn Qayyim anasema Allah mrehemu, bali na mienendo, yani makundi makundi, pia inabidi uwe mwadilifu unapozungumzia makundi, usichupi mipaka katika kuzungumzia kundi, wala usifanyi dosari. Waqad qala Allahu ta'ala lirasulih wa umirtu li'adila bainakum, na Allah anamwambia mtume wake, sema nimeamrishwa niwe mwadilifu baina yenu. Na mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa kuwa mwadilifu. Fawarathatu rasuli sallallahu alayhi wasallam mansibuhum al-adl baina at-tawaif. Kwa hiyo warithi wa mitume wanakuwaga ni waadilifu baina ya vikundi, hata vikundi vya upotovu wanakuwa waadilifu, hawamili. Wanapowazungumzia mashia mfano, wanakuwa ni waadilifu. Wale mashia ambao si makafiri wanakuambia hao si makafiri, hao ni mazaidia tu, wana tatizo baina ya Uthman na Ali. Na wale mashia njaa ambao tuko nao wengi hapa nyumbani hawakufurishe pia, wanakuwa na uadilifu, wana njaa tu. Huo ni uadilifu baina yao. Wa alla yamila ahaduhum maa qaribihi wa dhawi madhhabihi wa taifatihi wa matbu'ihi. Watu wa sunna hawampendelei rafiki yao, ndugu yao, au yule ambaye yuko kwenye mwenendo wao, ambaye yuko kwenye kundi lake na mfuasi.
Watu wa sunna hawako hivyo. Maadamu huyu ni mfuasi wangu, hata kama amekosea namkumbatia. Huyo ndio tunaita hizbi. Uhizbia ndio huyo, tumakundi. Atahazzub, atahazzub yani kakundi, aka ndio kakundi ketu. Bal yakunu alhaqu matlubahu yasiru bisairihi wa yanzilu binuzulihi wa yadinu bidini aladl walinsaf. Bali watu wa sunna wao wanatafuta haki, penye haki ipo ndio penye naye yupo, anatembea kwa haki, anatembea jinsi haki inavyotembea, anashuka pale ambapo haki imeshuka, na yeye anaitakidi dini sahihi ni uadilifu na bila kupendelea. Qultu, mwandishi wa kitabu Al-Ibana, kitabu chetu ambacho kinabainisha namna wana wa sunna watakavyoamiliana, katika karatasi yake ya 23 anasema, baada ya kunukuu maneno haya ya Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi na Ibn Qayyim, anasema qultu, nasema wa nahnu naishu wa fi awsatina khawarij al-asr wa rawafidh wa fi awsatina khawarij al-asr wa rawafidh al-bala alladhina la yakhfa takfiruhum, alladhina la yakhfa takfiruhum li ahli sunna min sabiqin wa min lahiqin. Ndo sisi hawa tunaishi katikati ya makhawariji wakati wetu wa leo. Makhawariji ni watu wanapenda kuwakufurisha Waislamu na mashia wenye balaa ambao hawasiti kwa kufurisha watu wa sunna waliotangulia hata waliochelewa. Wastibahatuhum lidimaihim wa amwalihim wa intihaki a'radihim, wanahalalisha damu ya wana wa sunna na mali za wana wa sunna na kuvua heshima za wana wa sunna na kuwatukana kwenye heshima zao. Utakuta watu wallahi, ima mtu hasiti kumkufurisha mtu katika ulamaa wakubwa, nishakutana nao wallahi, anakutajia jina lenye heshima kubwa, analidhalilisha shekhe. Mpaka mimi mwenyewe nimesoma kitabu fulani cha mmoja katika watu wana fikra za ugaidi kwa leo, anajulikana sana ulimwenguni, lakini sisemi jina lake, lakini nakusudia maneno yake. Anasema eti unakutana leo mtu anaenda Makka Madina, akimuona imamu wa haram anamnyenyekea mpaka anataka kushika joho lake. Eti hawa maimamu ni wanafiki, hawa maimamu vibaraka, kogota ndevu zake. Anasema hivyo, anaandika kwenye kitabu wallahi. Eti kogote maimamu haramain ndevu zao, ni maimamu wanafiki vibaraka, ndio anasema hivyo. Lakini hautamsikia imamu haram anamradi huyu mtu, anasema kogote ndevu zake yeye. Watu wa sunna ni waadilifu, watu wa sunna wakurupuki, watu wa sunna hawapelekwi na jazba, watu wa sunna hawatukani wanapotukanwa. Wa ulamai sunna fi hadha al-asr yahkumuna alayhim bil ahkam allati hakama biha alayhim min sabiq, allati hukima biha alayhim min sabiq. Wa ulama wa sunna katika wakati wetu wanawahukumia hawa watu ambao ni mababe na ni wakorofi kama jinsi walivyotangulia walivyohukumu. Na Nikamsikia mwingine anasema hawa ulama wa wakina Ibn Baz, wakina Ibn Uthaymeen, wakina Albani, anasema ni ulama wa tahara na hedhi na damu ya nifasi. Eti hao ni ulama wa tahara na hedhi na damu ya nifasi. Kwani unajua? Kwa sababu wenyewe hawazungumzi jihadi, anataka wazungumze jihadi. Sasa kama ulama hawazungumzi wanavyotaka, wewe ndio unawatukana. Hii yote ni mienendo mibaya ya watu wakakamavu, watu wakorofi, watu wasiofahamu. Na kuna ambao wanafanana na hawa, kama hausemi anataka yeye, anakuita kwa mtu wa bidaa. Yaani wanafanana sana, wenye kukufurisha na wenye kubidiisha wako na mfanano mkubwa. Hawa walikuwa kakamavu upande wa kukufurisha, na wale wengine wakawa wakorofi upande wa kubidiisha. Wakafanana wote kwenye ukorofi, wakatofautiana kwenye hukumu. Kumhukumia Muislamu kafiri ni mbaya zaidi kuliko kumhukumia Muislamu bid'a. Fa idha kana ulamau alhadith yarhamuna mubtadi'an fi dinillah fayuamilunahu biinsaf fahum aktharu rahma liba'dihim ba'dha. Sheikh anasema ulama wa hadithi wanawahurumia watu wa bid'a katika dini ya Allah. Ulama wa hadithi wana tabia kuhurumia watu wa bid'a katika dini ya Allah. Watu wa bid'a au mtu aliyefanya bid'a, tofauti kwako mtu wa bid'a na mtu aliyefanya bid'a. Mtu aliyefanya bid'a ni mtu wa sunna, lakini akafanya bid'a bila kujua, au kwa kuteleza, au kwa kupenda mali, au kwa kuogopa watu ambao yuko nao. Ametiwa kwenye msikiti wa bid'a, akawa nisiwapinge hawa, akaamua kukariri bid'a. Huyu hatamuita ni bid'a, hatamuita ni mtu wa bid'a, lakini tutamuita alifanya bid'a. Mubtadi' ndio yule mtu anafanya bid'a kwa makusudi na ameshaonwa, hataki kusikia, na anakaidika kwenye bid'a na anajitetea kwayo. Watu wa sunna hawa wote watu wawili wana huruma ambao unatofautiana. Ikiwa kama watu wa sunna wanafikia hatua ya kumhurumia mtu wa bid'a, vipi wao kwa wao? Wana huruma baina yao sana. Kwa hiyo ukimwona mtu ana uoga wa kumtukana mmoja katika ulama wa sunna au mwenzake, basi huyo hajaelewa madhhabu ya sunna, hajaelewa habari za ahlus sunna wal jamaa. Wa a'dhamu hirsan ala al-adli fima bainahum, watu wa sunna huwa wanajihimiza sana kuwa waadilifu baina yao, yani wanajitahidi sana kuwa waadilifu. Wama yujadu min tajawuzin fi awsatihim fi haqqi ba'dihim ba'da fahadha yahsulu min afrad at-tasammu imma biqilla al-ma'rifa billadhi alayhi ulamauhum wa imma binaw'in min ash-shidda. Wala yakadu yaslamu ahlu sunnati fi 'asrin min al-'usur min wujudi haula'i al-afrad wa yakthurun hasbu qillati ahli al-hadithi wa kathratihim. Haya maneno makubwa sana, yako tamati ya huyu mlango, yako mwishoni wa huyu mlango, maneno ya maajabu. Nilipoyaona mimi nifika naweka mustari, nikasema hadha kalamun kabirun jidda yunqal, haya ni maneno makubwa sana yanukuliwe. Tega masikio vizuri. Anasema hivi, kama utapata katika wana wa sunna, kama utapata katika wana wa sunna ambao wamezidisha mpaka Wakawakosea wenzao katika watu wa sunna. Ili neno lisikilize, ukimuonaga, manake tunataka kusema kwa kifupi, inawezekana katika swafa za watu wa sunna wakapatikana baadhi ambao wamechupa mipaka wakawatukana wenzao. Hao watu wapo. Kisha hao watu wanajiita ni watu wa sunna. Basi hilo jambo linaletwa na sababu miongoni mwa sababu hizi zifuatazo. Maneno haya inabidi uyaelewe vizuri sana ili usiwe na tatizo siku yoyote utaona dosari kwenye swafa za watu wa sunna. Jamani, nyinyi mmetufundisha kama watu wa sunna ndio watu wapole, ni watu hawana magomvi, ni watu hawatengani, hawana tu makundi makundi, ni watu wanapendana, ni watu hawatukanani. Bora tunaona katika hawa watu wa sunna kuna ambao wanatukanana. Ndio shekhe anakujibu, fahadha yahsulu min afradi tasammu au min afradi tasamu imma biqillati alma'rifa. Wanaweza kupatikana watu wa sunna wakawatukana wenzao katika watu wa sunna, lakini ukiwachunguza ni mmoja katika wawili, imma biqillati alma'rifa alladhi alayhi ulamauhum, wallahi sahih, imma ni wachache wa elimu, imma ni wachache wa elimu, hawajui ambayo ulama wamekariri. E wallah, hadha narahu iyanan, haya sisi tunayaona kwa macho yetu. Kundi la kwanza, wewe chunguzaje, siku yoyote utamuona mtu anasubutu, ananadi kama ni mtu wa sunna, na kweli mtu wa sunna akubali bid'a, lakini anawatukana wenzake katika ulama wa sunna. Mchunguze, inawezekana akawa ni mpungufu wa elimu au mpungufu wa fahamu, maskini hakubahatikiwa kusoma kivile, si mpekuzi wa vitabu, maskini hana vitabu vya kusoma, hajui ulama walivyosema. E wallah, na hawa ndo wengi, na ukikutana naye huyu atakusumbua, utachoka kweli, hakubali unayosema. Unaweza kusema mpaka mishipa ya uso inaonekana, hasikii. Na kuna wakati hata unamuhurumia hakusikii, yeye anaona kama yuko kwenye haki, kumbe kwenye batil, na anakasirika kweli, anavimba, anafoka, anatoboka, yaani mpaka unasema sasa panabaki kidogo apande juu ya sasa ya kiti, hapana mimbari, juu ya kiti au juu ya meza hii bwana. Yaani huyu kwa kisa anatomboka, panabaki kidogo apande juu ya meza, aanze kutufokea juu ya meza. Na sijui anafokea nani. Watu kama huu wachunguzi utakutana ni wachache wa elimu. Wallahi kweli ni mtu wa sunna, ni mtu wa sunna, tumkatae, tumbidishi, ni mtu wa sunna, lakini mchache wa maarifa, hajui ulama wanasema aje kuhusu sunna, kuhusu kubidiisha. E wallah, hii ndio kundi la kwanza, ni likubwa sana zamani na leo. Sisi tuko na maneno mengi sana, mengi mengi ya ulama wanatahadharisha vikali kwa wingi watu tuache kuvamia job la kuwaita watu ni watu wa bid'a. Ulama wakasema hiyo ni kazi nzito, kumwita mtu ni mtu wa bid'a ni kazi nzito, kumwita muislamu kama ni kafiri au mushirikina ni kazi nzito. Likhawas ni kazi ya ulama wale waliojikita, walisoma mpaka wakabobea, wale ulama ambao tunawategemea, ulama tunawaamini elimu yao, wale ndio wanataka kuuliza bwana, huyu mnasema aje kuhusu huyu mtu? Wao ndio wanakupa natija kwanza, na wenyewe wanakuwa wanaogopa silani na ulama. Yaani ukitaka kujua alimu mkubwa, ukitaka kujua alimu mwenye iko na elimu, huwa anakuwa anaogopa kuwahukumu watu, anakuwa na uoga sana. Kweli ashakuwa na elimu, ameshaona kweli huyu jamaa bwana, sharti zote zimeshamwakikikia za bid'a au za ukafiri au za shiriki au za uovu, na vikwazo vyote vimemuondokea, lakini pamoja na hivyo vyote angali anaogopa kusema kama huyu ni mtu wa bid'a.
Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi akayaweka haya wazi sana wallahi. Na haya maneno napenda kuwasomea wenzangu ambao wako katika huyu mrengo lakini wanisikii. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Anasema Sheikh Al-Albani, ana kathiran ma us'al ma ra'yuka bi fulani. Mara nyingi mimi naulizwa unasemaje kuhusu fulani? Yani sheikh katika masheikh anasema wala'allahu min ikhwanina alqudama au min ikhwanina, huenda wewe mtu mwenye wanamsema wanakuulizia bwana sheikh fulani ni nani, mtu wa sunna, mtu wa bid'a. Huenda wanakuulizia wewe sheikh ni katika washeikh wa zamani au washeikh wa hivi sasa. Yuqalu annahu inharaf, kuna baadhi ya watu wanasema alipinda. Ana ansahu sail, Sheikh Al-Albani anasema mimi namunasihi mwenye kuuliza maswali kama hayo ya masheikh. Huko anauliza sheikh fulani mtu wa bid'a, mtu wa sunna, natoa nasaha, nasema hivi, utastafidi nini? Utafaidika nini ukimjua fulani kama ni mtu wa bid'a, mtu wa sunna? Utafaidika nini? Utafaidika nini? Wewe soma elimu. Ukishaisoma elimu, hiyo elimu itakupa baadaye. Sasa utakuwa unajua mtu wa bid'a, mtu wa sunna. Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi, vigogo katika vigogo vya sunna, wanamuuliza Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, eti ikiwa kwamba mtu ambaye yuko hapo anakuzungumzisha kuhusu masala ya mtu kubidishwa, unasemaje? Imam Ahmad akasema al-ikhraju min as-sunna shadid, kuweni makini sana, kumtoa mtu katika sunna ni jambo ligumu. Kumtoa mtu katika sunna ni jambo ligumu kuliko kumweka mtu katika sunna. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu inanukuliwa kwake alikuwa anasema, wewe kukosea ukasamehe ni bora kukosea yani maanake ukikosea ukamsamehe mtu umekosea, huyu mtu ni mhalifu, ni mtu mbaya, umekosea umemsamehe kwa nini? Ni bora kuliko ukakosea ukamwadhibu mtu. Maanake tuko na mwizi hapa. Ewa, kuna mtu ameiba mikoro ya msikitini. Huyu mtu mnamjua, tunamjua, tukimwona tutamjua. Ghafla msikitini tukamkamata. Kundi limoja akasema ni huyu, kundi lingine akasema huyu, jamani nimekosea. Ah, ni yeye. Kundi lingine akasema hapana, sio yeye. Unajua sheria inavyotuambia? Sheria inatuambia msameheni. Chukueni ili kundi ambalo limemtakasa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kwamba ndio mwizi kweli, wale walisema kama si mwizi walikosea, akajendea. Hatukuomba kitu Sheikh. Mikro ya msikitini tutaitafuta, tutanunua nyingine. Spika msikitini tutafuta, tutanunua nyingine. Lakini tukichukua kauli ya hawa wengine wanasema kateni kwanza mkono, pigeni kwanza, nendeni mkamfungishe kwanza. Tukaja kugundua tumekosea, huyu jamaa tumemdhulumu, mbele ya Mungu atatukamata. Lakini tukiwa tumemsamehe tukakosea, mbele ya Mungu hatatukamata, kwa sababu mbele ya Mungu hakuna kumkamata mtu aliyekufanyia vizuri. Naye ataenda kumkamata mtu kwenye masharti mbele ya Mungu, Allah huyo amenifanyaga vizuri, amenipaga pesa, nani? Hakuna. Lakini mbele ya Mungu tutakamatana mashati kwa kusemana vibaya. Kwa hiyo unaweza kusema fulani ni mtu wa bid'a, ikawa ni kosa, mbele ya Mungu uchomoki, patakuwa pagumu sana. Lakini ukisema fulani ni mtu wa sunna ukakosea, afadhali hilo. Mbele ya Mungu wewe na yeye hamna tatizo, ulimsifu ni mtu wa sunna. Ni kama tu hivi hivi duniani, umeenda kwenye kijiwe fulani ukamwambia mtu fulani, unaona kuona pesa huko bilionea, hana pesa, atafanya nini? Atakupiga kichwa, atacheka cheka na furahi. Wallahi wewe mpendaga, anafurahi. Watu wapendaga wasikie mambo mazuri mazuri. Hata unasema uongo, unasema kama iko ina mapesa, tena jana usiku amelala vibaya, njaa kweli, hatokasirika. Akikasirika anakuwa yuko na matatizo kichwani au yuko na stress. Lakini uende kwa mtu amefanya kweli kosa, unamfuata mbele za watu, unamsota kidole, umefanya ukafanya, na ni kweli alifanya hilo kosa, wallahi hatakukubalia, mtafika mbali. Hiyo ndio hikma Ya dini iliposema, na ndio mtaona ulamaa wengi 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 ambao hawana idadi kuanzia zamani mpaka leo, kuwasikia wanakaa wanataja fulani mtu wa bid'a, fulani na kutahadharisheni naye. Hao ulamaa, yani ulamaa wengi hawana hiyo tabia. Hii ni alama na dosari ya mtu mwenye kukazia. Ima anasema yani ni alama na dosari ya mtu mwenye amechupa mipaka katika watu wa sunna. Imma biqillati almaarifa, chunguzeni mtu mwenye mtamkuta katika hiyo hali ni mchache wa elimu. Sheikh anaendelea anasema wa imma binaw'in min ashidda. Anaweza kuwa na elimu kubwa lakini tatizo ana ukali. Allahu akbar, subhanallah. Hawa watu wawili hawa watu wawili ndio wanabidiishana, wanakufurishana. Utampata mtu mwingine, we mchunguze tu huyo mtu ana tabia ima mchache wa elimu au kweli ana elimu amesoma, lakini tabia yake, maumbile yake ni mkali mkali. Ulizieni historia yake, hata mkienda kinyume na dini, mwacheni kwanza, msimuulizie msikitini mawaidha yake. Mkiona tu mtu iko hivyo, muulizeni mjini anapoamiliana na wenzake anakuwa vipi. Mtazameni kwenye ligala anapotofautiana na wenzake kauli anakuwa vipi. Kama anachezaga mipira, muulizeni kwenye mipira anakuwa vipi. Kuna watu shekhe wacheza mipira shekhe na mashehe, akifungwa goli akubali shekhe. Shehe anapiga kiatu, piga rafu shekhe, tena mkorofi kweli. Akamwambia yule shehe usijongei, yani kwenye defense yake utatoka ni kilema. Au mkisema tu kidogo anakunja ngumi kwenye uwanja wa mpira, anapiga ngumi kweli kweli. Sasa hivi huyu akija kwenye hii mikro hapa mbele, unataka afanyaje? Sasa tubidisha sisi wote. Kawaida tu atatupa sisi wote bid'a. Allahu akbar, subhanallah. Wa kullu dhalika imtihanu min Allah. Na hayo yote ni mtihani Allah anatupa watu wa Uislamu. Anatujaribu Sheikh. Wala yakadu, anasema neno lile kubwa Sheikh, wala yakadu yaslamu ahlu sunnati fi asrin min al-usur min wujudi haula al-afrad. Allah muhifadhi Sheikh. Hakuna wakati ambao umeshapita wakakosekana hawa watu. Burundi tu ndio walikuwa wamechelewa. Haiwezekani pakawa kwenye jamii watu wa sunna ambao hawana hii hali. Ima wachache wa maarifa wanawaita wenzao majina mabaya, au wakakamavu wanawaita wenzao majina mabaya. Wayaqillun wayakthurun hasaba qillati ahli alhadith wa kathratihim. Na hao watu kuna nafasi wanakuwa ni wadogo sana na kuna nafasi wanakuwa ni wengi sana, kutokamana na nini? Kutokamana na uchache wa watu wa sunna. Yani hapa mimi napata funzo likubwa ambalo nimekuwa nalo na nilikuwa nalitumia, nazidi tu kuboreka katika hii kauli ya shekhe wangu hapa. Anasema mnaweza mkakutana hawa watu ni wadogo sehemu, ikiwa kwamba watu wa sunna wako wengi. Kana kwamba nataka kusema hivi, ikiwa kama mashehe wa haki wana wakaripia wa watu wanakuwa wadogo, na hili sahihi, sio watu wa kuwaacha hao watu wa hivi wanaharibisha jamii. Hapo na wewe watu wakibidiisha watu wa bid'a wanawatetea. Mimi simtetee mtu wa bid'a, mimi namnusuru mtu ambaye anataka kumdhulumu. Basi tungenyamaza. Nikinyamaza mtakuwa wengi, ndio sheria anasema. Nikinyamaza mtakuwa wengi. Watu watajuaje haki ikiwa watu haki watanyamaza? Mbona watu wa bid'a au waradi na waradi, lakini si waradi kisi mnavyotaka nyinyi. Mnataka mtaje majina acha niwaibishe, au na waradi vizuri, kwa sababu na itakidi hao ambao nyinyi mnaona kama watu wa bid'a sio watu wa bid'a, ni wamekosea tu. Na hawa watu wanakuwaga wengi sehemu ambapo watu wa sunna ni wadogo au wakinyamanziwa, na wanakuwaga wachache sehemu ambapo watu wa sunna wakiwa wengi, wale watu wa sunna wakati wanakuwa wachache. Pakiwa tu kimya kwa watu wale watu haki, wale watu wa katika wakati wakiwa tu kimya, hao watu wanakuwa wanapandisha mkia. Na ndio maana hata hapa nyumbani watu walipoanza kukaa kimya wameanza kuongezeka. Sasa inabidi watu wawakosoe.
Wasiwaache, waambie mnakosea nyinyi. Mko watu wenzetu wa sunna, tuko watu wenzenu wa sunna, lakini wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kumchukia mtu kusikufanya ukakosa uadilifu. Hapo nyuma nyuma Saudia walipoanza hizi fikra, mashehe walipokaa kimya wakakithiri hao watu, mashehe wakasimama kidete. Sasa vikaandikwa vitabu rasmi vya kuwaonya hawa vijana na kuwakosoa kabisa. Sheikh Bakr Abu Zaid akaandika kitabu akasema maneno makali kweli. Sheikh Ibn Jibrin akasema maneno makali, Al-Abbad akasema maneno makali, wakina Saleh Suhaim wakaandika vitabu, wakapungua. Lakini walipokuwa wananyamaza nyamaza, vijana wakaanza kuwakosoa na wenyewe na kuwatia kwenye bid'a. Ukiwakosoa tu wanakutana na mtu wa bid'a. Okay, bid'a yangu nini? Ah, hizbi ule hizbi. Hizbi maana yake nini? Wewe sio hizbi. Wewe ndio hizbi. Kwa kifupi, watukufu wa Islam, hifadhini haya maneno mawili. Hawa watu wa kuchupa mipaka kwa wenzao katika watu wa sunna, sababu ni hizi mbili: ima mchache wa maarifa wa elimu, bali mimi nishagundua wengine wachache hata wa akili, sio wa maarifa, akili yake ni chache. Yaani ukitazama sira yake utakutana iko na madosari ya upande wa akili. Kuna vitu vinafanya kwa watu wa akili wanaona kama huyu si mzima kichwa chake. Sasa unakutana subhanallah, inakuwa ni mtihani. Lakini nyumbani kwetu hapa hakuna ule usimamizi vizuri, unakutana wanampa na huyo mimbar, na anasema watu wanakuambia dosari zake hata mjini zinajulikana, dosari za kiakili huyu zake ni nyingi zinajulikana, za kiakili hapana, za kielimu. Kuna vitu anavifanya viko kinyume na akili, na sisi tunajua, lakini tunampa tuwe mawaidha, tuwe fatwa, na watu wanakubali fatwa sababu wanamsikia. Wa sadaqa Rasulullah, Mtume amesema ukweli. Katika alama za kiyama wapungufu wa akili watakuwa ni wengi. Al-adlu fi al-ahkami was-sidqi fi al-akhbari tuslih bihima jamii al-ahwal. Huu ni mlango wetu mwingine huyu usemao uadilifu unapotaka kuhukumu na ukweli katika habari utasuluhisha hali zote. Jihimize sana, ndio zile akhlaq za Mtume swalla salam nakwambieni. Katika jamii zetu tunahitaji hivi vitu viwili, uadilifu na ukweli. Tunakosa uadilifu na ukweli. Laqad qarana Allahu baina as-sidqi wal-adli fi qawlihi subhanahu, Allah ameshindikiza ukweli na uadilifu kwenye kauli yake akasema, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yametimia maneno ya Mola wako ya ukweli na ya uadilifu. Hivi vitu viwili vinahitajika vishindikizane. La mubadila likalimatihi, hakuna anayeweza kuthubutu kubadilisha maneno yake Allah. Wa huwa as-sami'ul alim, Allah anasikia na anajua. Fadallat al-ayatu ala talazumihima, hii aya ikaonyesha kama hivi vitu viwili vinalazimiana. Maanake hauwezi kuwa mwadilifu uko muongo, haiwezekani. Ukiwa muongo ndio uadilifu umekwisha, wewe na uadilifu bye bye. Na ukiwa mwadilifu ni lazima uwe mkweli, haiwezekani ukawa mwadilifu muongo, haiwezekani. Wa annahu la yaqumu al-adlu fi al-ahkam illa ala sabiqi as-sidqi fi al-akhbar, hauwezi ukatoa uadilifu, hauwezi ukahukumu kitu kwa uadilifu mpaka habari ikufikie kwa ukweli. Naam, wallahi, naam. Tazameni leo mtu amekuchukia na kukia bifu. Unajua kwa nini? Mtu alimnukulia habari akampelekea. Umekosa sidq, umekosa uhakika wa mambo. Hivi hayo aliyokuletea huyo mtu una uhakika gani kama ni kweli amesemwa? Ndo hali zetu. Tunahamana leo kwa nini? Hatukuhakikisha maneno kama yamesemwa, tumeletewa tu tukakubali. Na haya mara nyingi watu wanasema yanatokamana kutokana na makundi.
Huyu ni kundi langu, ni rafiki yangu, yuko pamoja nami, huyu ananipendaga, akiniletea habari inakuwa ni wahi, singoje kubainisha. Mimi mara nyingi nakutana na watu ananiletea habari, wallahi sio mara kidogo, mara nyingi mtu ananiletea habari, ananifahamisha, anambia bwana fulani amesema hivi na hivi, namwambia nataka nimpigie simu, anakasirika, anasema au niamini, anakasirika. Sasa au niamini, mimi nakuletea habari, hauniamini? Anataka ananiambia aje nisiulize. Mimi naambia bwana Mungu ametuambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu akikuletea habari zifanyie ubainifu. Namwambia hivyo, anakataa hiyo aya Sheikh. Tena anakasirika, anaumia. Sasa mimi sijali, nafanya chukua simu napiga. Ewa ni kadha wa kadha wa kadha ndio. Akiwa amesema yale ule amesema ukweli, naambia umekuwa kwenye haki. Sasa ndio nini sasa? Unapoteza nini sasa nini sasa? Anakasirika. Kumbe chuka mimi natumikisha aya. Wallahi tukiishi katika hii hali watu wa Uislamu hatuko tunagombana. Kwani kwa sababu mtu hata kama ni kweli amekusema vibaya, ukienda kumuuliza atasema hey, nimekutukana kabisa, atasema hivyo. Ataona kwamba huyu mtu amejua, ataona mtu amejua, anatafuta njia ya kukupoza. Anaweza kwambia waliongeza au ananisemea uongo, hata kama atakuwa yeye ni muongo amesema kweli, lakini utaona tu anaregeza, unaona pana, unaona watu wanamishaga maneno sana, acha kuwasikiliza. Unaona kifua chake kinakuwa kizuri, mnakuwa baina yenu hamna bifu. Ndio maana Mungu akatuambia tuulize watukufu wa Kiislamu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi Majmu' al-Fatawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kama jinsi ilivyo kwenye Majmu' al-Fatawa, anasema min al-mutawallin man yakunu bimanzilati ash-shahidi al-mu'taman wal-matlubu minhu as-sidq mithlu ash-shuhud 'inda al-hakim. Haya maneno ya Sheikh al-Islam, Sheikh wa Uislamu. Sheikh, ukisikia Sheikh wa Uislamu maana yake ni shehe wa shehe, wengine wanamuuliza maswali. Ni shehe, Uislamu unamhitaji kufaidisha wa shehe na maamuma, sio shehe wa kawaida, sio kila mtu amechukua hili jina. Anasema hivi, katika wapendanao, katika watu ambao wanakuwa kwenye makundi, kuna watu ambao wanasimamia ushahidi wao ni watu ambao wanaaminika, wako na amana. Na mtu ukitaka kuwa mwenye kuaminika na amana, inabidi uwe mkweli. Kama mashahidi wanapokuwa kwa hakim, kadhi. Kadhi akikwambia nitafutie mashahidi wako, inabidi mashahidi waje kusema ukweli, na wakisema kinyume na ukweli, mashahidi wanatiwa dosari na wanalaumika vikali sana. Kwenye Qur'an, Sheikh Allah anasema waman yaktum ash-shahada fa innahu athimun qalbuhu wala taktumu shahada, usifiche ushuhuda, ukiuficha unakuwa muovu. Kwa hiyo na wewe ukileta habari sizo kwa muovu. Wa mithlu sahibi diwan alladhi wadhifatuhu an yaktuba almustakhraj walmasruf. Inabidi unapotaka kupenda uwe kama mwandishi. Unataka kuandika habari kwenye benki, uko mwandishi mfano, uko sekretari wa mtu, inabidi uandike vya kweli. Kampuni ikikwambia piga saini twende kuchukua hela kadhaa kwenye benki, ni hizo hizo, usizidishi usipunguzi. Ndivyo tunavyostahili kuishi baina yetu hivyo. Anasema Sheikh al-Islam, wan-naqib wal-arif alladhi wadhifatuhu ikhbar dhi al-amri bil ahwal, na mtu mfuatiliaji wa mambo. Ukiwa mfuatiliaji wa mambo, inabidi ufikishe habari jinsi ulivyozifuatilia, usizidishi usipunguzi. Na wewe unataka kunukuu habari kwa mtu mwingine, nenda upeleke, usiongeze chumvi. Aka nimekaongeza ili unielewe, usiongeze, fikisha vile vile. Wa minhum man yakunu bimanzilati al-amini al-mutaa, katika watu wanaopendana kuna wengine wanakuwaga ni wenye amana, Na wenye kutiiwa. Walmatlubu minhu aladlu mithlu alamir walhakim walmuhtasab au almuhtasib. Kwa kifupi, tunahitajika kuwa na uadilifu kama kiongozi na hakimu na mtu mwenye kuwafikishia watu da'wa au mtu mwenye kuwafuatilia watu. Wabisidqi fi kulli al-akhbar wal-adli fi al-insha min al-aqwali wal-a'mal, tujitahidi kuwa kwa kweli kwenye habari zote, tuwe waadilifu katika mambo yote na katika vitendo na maneno. Tasluhu jamiu al-ahwal, tukiwa hivyo ndo hali zetu zote zitakuwa vizuri. Wa huma qarinani, anasema hivyo vitu viwili Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, hivyo vitu viwili ndo vitakavyosuluhisha jamii. Kama jamii zetu tunalia bifu zimekuwa nyingi, jamii zetu tunalia makundi yamekuwa mengi, jamii zetu tunalia chuki zimekuwa nyingi, kuhamana kumekuwa kwingi, kudhulumiana kumekuwa kwingi, tumekosa vitu viwili: uadilifu na ukweli. Kama qala taala, Allah anasema tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Maneno ya Allah yanatimia kwa vitu viwili, Sheikh, ukweli na uadilifu. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma dhakara dhulma, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alipozungumzia dhulma, man saddaqahum bikadhibihim wa a'anahum ala dhulmihim falaysa minni wa lastu minhu, mtu atakaye waswadiki waongo kwenye uongo wao na akawasaidia wenye kudhulumu kwenye dhuluma yao, huyo mtu hayuko pamoja nami wala mimi siko pamoja naye. Mtume ndio anasema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu anataka kumdhulumu mwenzako, ukimwona mtu anataka kumdhulumu mwenzake, hata awe ni kipenzi chako simkubalii, hata awe mtu wako wa karibu, hata awe shehe wako, hata uwe unampendaje, hata awe mwalimu wako, akitaka kumdhulumu mwenzake usimkubalie. Unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako amezulumu au amezulumiwa. Nataka nilete hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nzito sana, ambayo inatuhusu sisi, hasa hasa sisi ambao tuko katika hizi fitna za kusikiliza madarasa. Unamsikia shehe anamsema mwenzake vibaya kwa kumdhulumu, na wewe unakaa kimya, unamsalimisha yule shehe, unamuacha. Sikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, naomba mtege masikio kabisa, usingoje kuhifadhi kwa Kiarabu, hata kwa Kiswahili. Ni hadithi ambayo mara nyingi hatuisemi. Pindi utakapomsikia Muislamu mwenzako anavuliwa adabu mbele yako, sijaanza kusema hadithi, ni maneno yangu kwanza, eh? Lazima hadithi nitaisema Kiarabu kwanza nifasiri, lakini kwa naanza kuikaribisha. Wakati wowote utamsikia Muislamu mwenzako anavuliwa heshima au anasemwa vibaya mbele ya macho yako, au hata hapa darasani ukamsikia shehe anamtukana mwenzake ambaye haifai kumtukana, ukikaa kimya, sijakwambia uanze na wewe kufoka hapa msikitini, uanze kumvamia yule shehe, shehe tushakatazwa hayo. Hapana, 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 sijafundisha hivyo tu, tunamkosoa shehe, asifanye hivyo, tume wewe hivyo, muacha malize, baadaye mfuate kandoni, mkataze. Hawa shehe wanaambia maskini wao ndio wamesoma, sisi hatukusoma. Sasa atanipiga kipondo baadaye, wewe mfikishie tu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma min imri'in ma min, na anavunja utu wake akakaa kimya, basi ajue na yeye Allah atamfedhehesha sehemu ambayo atapendelea anusuriwe na yeye. Allah atakataza, ataziwia mtu mwenye kuja kumnusuru. Wama min ahadin yansuru musliman fi mawtin yuntaqasu fihi min irdihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa nasarahu Allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. Allahu akbar. Na siku yoyote Muislamu ukamsikia mtu anamtia dosari Muislamu mwenzako, hukuacha ukaenda kumnusuru, kaambia ndugu, ulifanya kosa hapo, usingemsema huyu ni shehe wetu, usingemsema huyu ni mtu mwema, ukafanya tu hivyo, hata siri, hata kitaka katae, akitaka kukatalia, kwambia mimi ndio nimesoma, Lazima tunusuru hii sunna, lazima tuwakaripie watu wa bid'a. Washa mnasihi tu bana, ule sio mtu wa bid'a, mtu wa sunna, ana makosa. Hapana, hauwezi kumsemea vile, mwite mwenzako muongee. Ukifanya hivyo, wallahi na wewe Allah atakuwa na kunusuru sehemu yoyote. Atakufanya vibaya, atakusema vibaya, Allah atakuletea watu watakunusuru, majeshi wa Allah. Umesikia hadithi ya Islam, Sahihul Jami, Sheikh Al-Albani anasema hadithi sahihi kabisa. Hii ndio tumekosa sisi kwenye jamii zetu, tunaogopana maskini. Kwa mligala uko kwenye kijio, wanampepetesha ndugu yako mpaka anageuka mtepeto, umekaa na unacheka, unacheka na maskini, haunusuru maskini wallahi. Na ndio maana sisi na wewe ukikaa zako tu kimya hivyo basi, na wewe huko pengine wanakusema na wewe vibaya, au kinyanyuka tu pale pale na wewe wanakuanzia. So ulifanya kaa kimya, ukinyanyuka tu wewe hapa ndio nyumbani tunaona ndio hali tuko hivyo, yaani sijui ni nani mwanasalimika. Hata uwe shehe aje wanakusema na wewe ndio nani, wewe uko nani? Kwa nini? Kwa sababu na sisi mashehe tukiona watu wanaosema vibaya tunakaa kimya. Unakaa sehemu unaona wako wanamsema shehe mwenzako vibaya, na wewe unaongeza turufu, unaongeza chumvi. Akija mnakaa kimya, mnamsifu. Ndio maana sote tunasema, sio wote tunasemwa sote, kwani kwa sababu tumeikhalifu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tunusuru na tuongoze. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru mwenzako ndugu yako amezulumu au amezulumiwa. Amezulumu, yuko anamsema mwenzake vibaya, amezulumiwa, anasemwa vibaya. Hadithi inamalizika, Mtume anaendelea kusema sallallahu alaihi wasallam eti wala yaruddu alayya alkhaw wala yarid alayha alhawd wala yarid alayya alhawd, watu ambao wana tabia ya kuwanusuru wenye kudhulumu hawataingia kwenye bustani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama kuna kisima cha maji, watu watafufuliwa na kiu cha maajabu. Kuna watu wataingia katika kisima cha maji cha Mtume sallallahu alaihi wasallam watakunywa. Mtume anasema yule mtu ambaye atamuona mwenzake anamdhulumu mwenzake akakaa kimya, hatoingia katika hicho kisima. Unaona kama mambo ni mepesi watu kwa Uislamu. Wa man lam yusaddiquhum bikadhibihim walam yu'inhum ala dhulmihim fahuwa minni wa ana minhu wa sayarid alayya alhawd. Na mtu ambaye hatowakubalia uongo wao wenye kudhulumu hao, hatowasaidia wenye kudhulumu, huyo atakuwa miongoni mwangu na mimi nitakuwa miongoni mwake, na ataingia kwenye bustani yangu au kisima changu cha maji. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tuwe makini sana na hizi hali zinazojiri mjini. Kumekithiri sana katika jamii zetu kusemana vibaya, mpaka umkute mtu amseme mwenzake vibaya kwenye jamii zetu. Nadhani kwamba hawako hao watu, hawako. Wakiwepo, wallahi huyo mtu anastahili umfanye rafiki. Ukimwona mtu ambaye ana tabia bwana, mko mnateta, acheni hivyo, mko mnateta. Ukimwona huyo mtu yuko evuka kwenye jamii zetu, huyo mtu ni mtu mwema, mfanye rafiki. Hawako. Bali siku ya leo ukimkataza mtu asimseme mwenzake vibaya, ndio unasikia anakwambia sasa wewe unamjua, anakwambia wewe unamjua, ndio nakuchukiaga wewe, unataka kupenda watu wote, watu wote wanataka kuwapenda, watu wote wanataka kuwa ndio niko naona kwenye jamii hivi. Wallahi, ukimkataza mtu unaonekana kama wewe ndio umekosea. Yaani unamwambia mtu kitu kizuri, wewe ndio unakosea. Tena jamii watu wengi sana, kama mkiwa watu watano katika ile kundi, mmoja akaanza kumsema mwenzake, ukimkataza wale wote wote wakubakia wako upande wa yule mtu mwenye yuko na tete. Acha aseme, acha aseme. Kwa nini unakaa kimya? Na huyo huyo mwenye kusema wanaambia acha aseme, akitoka na yeye wanamwanzia yeye. Tumeumia Sheikh, hatutofaulu wallahi. Tutatengana, tutachukiana, tutaumana katika hii hali. Allah atuongoze na atulinde na atusahihishe na atupe tabia njema, tuache watu ya zana mlango wa maswali.